Labda kuongea kidogo alichoongea mzee Kisoki, nafikiri mantiki yake kubwa ni kwenye kanuni au sheria ya kuheshimu mkataba. Nafikiri nilichokuwa nakiongelea kwamba hii mikataba ya mpira sio mikataba ya mchezo mchezo. Kwa hiyo nadhani alichokuwa anasisitiza hapo ni kwamba mikataba iheshimiwe. Na lakini pia nafikiri anatuma ujumbe kwa vilabu na wachezaji pia kuhakikisha kwamba wanapokuwa wamefikia katika kipengele cha mikataba wawe na wataalamu, kwa mfano wanasheria, kwamba mtu ahakikishe una mwanasheria au klabu ina wanasheria ambao ni competent, ambao watasimamia haki au maslahi ya klabu au mchezaji kama anavyotaka au kama ambavyo watakuwa wamekubaliana, kwa sababu wakati mwingine ukisikiliza kumekuwa na malalamiko, wachezaji wanasema mimi sikukubaliana hivyo, tulikubaliana hivi, lakini mara mwingine anasema mimi sijui Kiingereza. Unaona, sasa hiyo ni mifano tu michache ambayo inaweza kuunga hoja kauli ya mzee Kisoki ambayo ni kauli thabiti kabisa kwamba ukishaingia kwenye mkataba utalazimika kuuheshimu. Sasa inabidi uwe makini unapoingia kwenye ule mkataba uhakikishe kwamba yale matakwa yako yapo au yale mliyokubaliana pia yapo, na uwe na uhakika kwamba nikishakuwa nimeingia kwenye huu mkataba basi haya mambo nitayatekeleza na uwezo wa kuyatimiza au kuyatekeleza. Lakini pia hapo hapo ukiwa unajua kwamba taratibu zikoje unapotaka kutoka kwenye ule mkataba. Yeah. Sawa. Sasa tukija kwenye upande wa kwanza wa swali lako kwenye mzizi wa hiyo kesi ya Lameck Lawi, taongea kwa ufupi tu kwa kusummarize ni kwamba mzizi wa ile kesi ni mkataba wa uhamisho wa mchezaji Lameck Lawi ambao ulisainiwa kati ya Simba na Coast tarehe 6 mwezi wa 5 2024, ambapo kwa mujibu wa pande zote mbili makubaliano yalikuwa uhamisho wa mchezaji ni shilingi milioni 205 ambazo kwa mujibu wa mkataba zitakiwa zilipwe kufikia tarehe 31 Mei, na pesa zile Simba walizilipa kwa awamu, na awamu ya mwisho ilikuwa tarehe 10 Juni. Unaona?
Ndio.
Yes, sasa lakini Simba walipoingia kwenye mfumo na kutaka kumhamisha mchezaji pale ndipo Coastal Union walikataa, hawakukubaliana na ile transfer. Kwa maana nyingine mfumo ulioambia Simba, uliowatumia ujumbe kwamba "Dear Simba Sports Club, Coastal Union has rejected the transfer of this player."
Okay.
Yeah, sasa pale ndipo Simba wakaona sasa hii ishakuwa sio sawa kwa sababu Mara mbili.
Walituma mara ngapi? Kila wakituma Ndio.
Tarehe 20 na tarehe 28 zote zikawa zinaleta ujumbe huo. Sasa pale ndipo Simba akaona sasa hii sio sawa. Kwa sababu pesa tumelipa yote. Unaona?
Na pesa hawakulipa kwa awamu, walipa yote.
Ah, no, walilipa kwa awamu.
Awamu ya kwanza walipa?
Nafikiri ni 20, kuna 20, kuna 100, kuna 60 na 35 kama niko sahihi.
Okay.
Yeah, lakini malipo ya kwanza ilikuwa ni 20, jumla yake ni 205.
Kwa maana jumla yake 205.
Yeah.
Na wao walikuwa wanapaswa kulipa 200 ile hiyo tano.
205 yote ni sawa.
Walipaswa kulipa 205 yote.
Yes.
Kwa wakawa wamelipa, walipaswa kuingiza pesa kwenye akaunti ya Coastal Union tarehe ngapi mwezi wa tano?
Kwa mujibu wa mkataba kwamba kufikia tarehe 31 pesa yote iwe imeshalipwa.
Ilikuwa ni tarehe imeshaingia.
Yes.
Lakini wao walichelewa.
Walimaliza tarehe 10 Sita.
mwezi wa sita. Okay. Sawa. Sasa hapo Coastal Union kureject kwa maana kwamba hawataki kuaccept ili ya Simba wawe na haki ya kuweza kumsajili mchezaji kupitia TMS. Kipi ambacho Coastal Union wao wana ajenda gani hapo?
Ajenda yao ni kwamba Simba alishindwa kukidhi yale masharti ya mkataba, kwamba alishindwa kulipa pesa yote kufikia tarehe 31.
Ndio.
Kwa hiyo ile kulipa kumaliza mpaka kumaliza tarehe 10 kwamba hapa amekiuka mkataba. Ndio Simba kwa wameandika sasa ile email ambayo ilienda kwa Simba tarehe 17 kwamba sisi Email ilienda tarehe 17 ikiwa na attachment ya barua ambayo iliandikwa tarehe 14 Mei.
Ndio.
Ya, nafikiri kama mlifuatilia au mlisikia hata kiongozi Magori kwamba Tarehe 14 ni siku almost 8 tangu tusaini mkataba tarehe 6.
Aliwahi kuiongea, yes, nilimsikia. Yeah.
Sasa nyinyi mnatuandikiaje barua kwamba mmevunja mkataba? Unaona, lakini na ile barua iliwafikia Simba tarehe 17 Juni, ambapo Simba walikuwa wameshamaliza kulipa. Unaona, pale ndipo Simba wakawajibu kwamba mnavunja vipi wakati tumeshamaliza kulipa? Unaona, kwanza barua yenu mbona ni ya tarehe 14?
Ndio.
Siku 8 tangu tusaini mkataba. Unaona, Coastal wakajibu wakasema tunaomba kufanya marekebisho kwamba barua hiyo isomeke kwamba ni ya tarehe 17. Mambo mengine mlioeleza kwenye barua yenu yatashughulikiwa.
Ndio. Sawa. Sasa kwa maana hiyo ni kwamba Simba nyinyi mko kwenye safe kwenye safe side, ila Coastal Union wao ndo wametaka kuchelewesha hili jambo, pengine kutokana labda na maslahi yao binafsi, kwa sababu kama mchezaji tayari walishakubaliana kwa pande mbili kwamba Simba wamsajili, ina maana huo ni mkataba walioingia Coastal Union na Simba na pia na mchezaji, lakini iweje kwamba mzigo umeingia Coastal Union wa reject, kwa maana wao wabaini kwamba mchezaji bado ni mali yao, wakati Simba alishamaliza na leo mchezaji alikuwa anapaswa pengine kuwa kambini kule Misri.
Ya sababu yao ni hiyo kwamba Simba amechelewesha, na walichoeleza wao ni kwamba ile pesa walikuwa wanahitaji kwa ajili ya walikuwa na mipango ya kupata replacement ya Lawi.
Sawa, sasa kisheria hii ikoje kwenu ninyi? Yes.
Simba kuchelewesha hiyo mipango ya replacement imekufa. Kwa hiyo wanaona dili ife, wabaki na Lawi.
Sawa, pesa walirudisha kwenye akaunti ya Simba?
Kwa maelezo ya kiongozi wa Coastal aliyekuja kwa nafikiri katibu mkuu Bwana Sambo de Omari, Yeye anasema pesa imerudi, lakini pale kwenye mbele ya kamati hakuwa na uthibitisho.
Omari, yes. Hakuwa na uthibitisho kwamba
pesa imerudi.
Kwa hiyo hiyo ni verbal talk, anaongea.
Hakuwa na uthibitisho kwamba pesa imerudi, na pale tulikuwa tuna mkuu wa kitengo cha sheria cha Simba ambaye ndio alikuwa shahidi yetu.
Ndio.
Na yeye pia alisema hana taarifa kutoka kwenye idara za Simba kwamba hiyo pesa imerudi, kwa maana kwamba hakuna official communication kwamba tumerudisha pesa.
Sawa, sasa ili ninyi muweze kuwa kwenye tuseme saidi nzuri ya kushinda hiyo kesi, vipengele gani ambavyo mnavitumia kuona kwamba Simba wako sehemu sahihi, Coastal Union wao wanajitekenya, kwa sababu kama ni pesa wao Simba ameshaweka, lakini wao hawakuwa na uthibitisho pale TFF. Why iwe leo bado sakata ile halijaisha kama vitu viko wazi namna hiyo?
Sasa sisi kwa sababu ule mkataba waliosaini, kwanza naomba nifahamike kwamba mkataba pale kuna mikataba miwili.
Ndio.
Huo mkataba wa uhamisho wa mchezaji ni mkataba wa pande tatu. Huo mkataba ulisainiwa na Coast, Simba na Lameck Lawi.
Ndio.
Unaona? Ingawaje sasa hivi sasa una mvutano unakuwa kati ya Simba na Coast. Sasa lakini kisheria utajiuliza kwamba maamuzi yote atakayotoka kuhusiana na huu mkataba, huu upande wa tatu ambao ni wa Lameck Lawi wenyewe haki yake ya kusikilizwa ikoje? Kwa sababu na yeye ni sehemu ya mkataba Kwamba lakini ukiangalia kwamba Coast akitoka kwenye mkataba ule, maana yake ule mkataba unabaki wa Lawi na Simba.
kabisa. Na Simba, yes.
Kwa hiyo kuna mkataba huo, lakini kuna mkataba mwingine ambao ni wa sasa ile kandarasi kati ya mchezaji na Simba Huo nao ulikuwepo na mchezaji alishalipwa chake.
club ambao ni Simba. Ndio.
Unaona, sasa ukija kwenye upande wa umeuliza sheria, upande wa sheria ni kwamba mkataba wenyewe ule unasema kwamba kunapotokea mgogoro sheria itakayotumika kuutatua ni kanuni za FIFA.
Ndio.
Sasa kanuni, ukienda kwenye kanuni za FIFA pale ndipo sisi tunasema kwamba Simba wako safe side, unaona, kwa sababu kanuni za FIFA zinavyosema kwamba unapotaka kudai malipo unapokuwa umeingia katika biashara hiyo ukataka kudai, ili uwe na haki ya kudai lile deni lazima liwe limelala kwa siku 30.
Ndio.
Kutokea ile tarehe ya mwisho ya kulipa. Yani liwe overdue kwa siku 30. Kwa maana kwamba ukichukulia deni la Coast au hiyo pesa iliyotakiwa kulipa Simba Kufikia tarehe 31. Kwa hiyo tunahesabu kwamba baada ya tarehe 31, nafikiri tarehe 1 Juni, uhesabu 1 Juni mpaka 30 Juni kwamba deni limelala kwa siku 30 halijalipwa. Baada ya hapo unatakiwa utoe notice ya siku 10 kwa yule unayemdai, kwamba bwana, deni lako sasa nakupa notice ya siku 10 unilipe deni langu. Sasa ukiangalia kwenye huu mchakato hapa, Coast anaposema Simba amevunja mkataba, hilo takwa la kanuni za FIFA halijatekelezeka, au hizo sifa kwenye hilo deni bado halina hizo sifa. Deni halijalala siku 30 na notice ya siku 10 haijatoka. Unaona?
Ndio.
Yeah.
Sawa. Na kwa maana hiyo ni kwamba Coastal Union wanajaribu kukifanya mpaka sasa hivi, mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni wao wameshikilia ile kwamba wao walipaswa kupokea pesa tarehe fulani, lakini pesa ilicheleweshwa. Lakini ukiingia kwenye hizo kanuni na hizo sheria ambazo zipo ni kwamba Simba wao wako safe side kama ambavyo umeweza kuelezea hapo. Lakini bado ili swala la Coastal Union na mchezaji mpaka sasa hivi halijafahamika litaisha lini.
Na hapo ningeomba niulize swali moja kwamba kama yote hayo ambayo mmeyazungumza na wakati mmekwenda kusikiliza ili shauri yalikuwepo mezani, kinachoshindikana kuamua mchezaji fulani anastahili kucheza upande fulani ni nini?
Kwenye hii kesi ya Lameck.
Ya Lameck, yes.
Cha kumaliza tu ambacho kilishindikana siku ile
Of course kesi inaposikilizwa, chombo kinachosikiliza kwa kawaida lazima kipate muda wa kwa mfano ile ni kamati, hata kwenye mahakama za kawaida huku awe hakimu au jaji inabidi apate muda sasa wa kupitia yale mliomueleza, vielelezo mlivyoweka, na yeye arejee sheria. Kwa mfano pale tunatoa vifungu vya sheria, tunatoa maamuzi ya mahakama mbalimbali. Kwa mfano huku kwenye kamati ya sheria na haki za wachezaji mara nyingi tunatumia maamuzi yaliyotolewa na FIFA, kwenye vyombo vya FIFA na au CAS ambayo ndio mahakama ya juu kabisa ya migogoro ya kimchezo. Kwa sababu unapomaliza hayo mawasilisho yenu lazima na wenyewe wapate muda. Sasa ukiangalia kama hawa wako wengi, lazima wakae, wajadiliane, wadadavue, na wana wenyewe pia nafikiri wana uwezo wakatafuta wana secretariat pale ambayo ina wanasheria, wanaweza wakataka na wenyewe wa secretariat yao inawashauri vipi. Of course kwa ufupi ni kwamba lazima wapate muda.
Sawa, na ndio.
Sasa sisi tulivyomaliza pale,
ambapo kwenye huo muda hawakubadilisha
of course sisi tulikuwa pale tarehe ngapi? Ilikuwa Jumatano.
Mlienda Jumatano, yes.
Yeah, walituambia watatujulisha. Ni kitu cha kawaida of course, na mpaka leo hatujaona kama ni Jumanne nafikiri ilikuwa Jumanne.
Ilikuwa Jumanne bwana. Ilikuwa jana.
Jumanne ya. Ilikuwa Jumanne.
Jumatatu.
Kwa hiyo mpaka leo hatujaona kama ni kimepita kipindi kirefu sana cha kutia wasiwasi.
Jumatano jana.
Yeah. Tunadhani bado wana muda. Tulichojulishwa sisi ni kwamba watatujulisha lini wanatoa uamuzi.
Sawa, wao Coastal Union wanajigamba kwamba wana uhakika hii swala wao wanalimaliza asubuhi tu, na kama ukijaribu kufuatilia wanajigamba kupitia ofisa habari wao, ingawa yeye sio mwanasheria, lakini hata mwanasheria wao ukimuuliza, hata katibu wao ukimuuliza, anaamini Coastal Union wako safe side kabisa katika swala hili. Ninyi sasa mmejipangaje? Mko wangapi ambao mnasimamia hili sakata? Nakumbuka nyie mlifanikiwa kushinda kesi ya Super Bernard Morrison kipindi kile hekaheka ziko TFF na Yanga Afrika. Baadaye ninyi bwana, wewe pamoja na Nduruma Majembe mkafanikisha hilo la Bernard Morrison. Sio tu la Morrison, mliingia pia hadi kwenye sakata la Faila Sufi Faisal Salum, Yanga na Azam. Leo mko kwenye ishu ya Coastal Union na Lameck Lawi. Mnadhani kwa asilimia ngapi mashabiki wa Simba wanywe mtori nyama ziko chini?
Tukiongelea kujigamba, of course, hiyo naweza kusema ni mwamba ngoma kwamba shauri lipo pale na Coast wao wana hayo matumaini kwamba kesi iko upande wao, lakini na sisi kwa hizo taarifa ambazo tulizipata kutoka kwa mteja wetu Simba na vielelezo ambavyo ametupatia na kwa misingi ya kanuni ambazo zinasimamia mikataba kama ambavyo wao wenyewe wamekubaliana kwamba kanuni za kutumika ni za FIFA, sisi tunaona kwamba Simba wana kesi nzuri sana, sio nzuri, nzuri sana
Nzuri, alafu naongezea sana.
Yes, wana kesi nzuri sana.
Kwa hiyo kesi ni nyepesi kwenu hiyo.
Kwa mujibu wa sheria kesi sio mbaya kwa upande wa Simba.
Sawa. Kwa hiyo kuna njia ambazo unaweza ukatupitisha hapa kutuambia hiyo kesi kwenu wala haiwatatizi, ni nyepesi, labda tu sheria ipindishwe
Of course siwezi kusema kwamba labda sheria ipindishwe kwa sababu ili ni tujue kwamba imepindishwa ni mpaka maamuzi yatakapotoka.
yatakapotoka.
Unajua kama nilivyosema Mwamba Ngoma, sisi tuliweka kesi yetu na Coastal tuliweka kesi yao. Sasa tumewaachia watoa maamuzi.
Mpaka sasa hivi nani waliotolewa damu puani kwenye hiyo sakata pale TFF?
Hiyo itajulikana baada ya
Kwa sababu nyie mmewasilisha pale vifungu viko pale vinaeleza, lakini mpaka sasa hivi walioingia kichwa kichwa ni kina nani? Kwa sababu watu wanasema bwana mzigo ulishaenda, alafu huyu ana vithibitisho.
Yaani kuna wanasema mzigo umeenda na kuna ambao wanasema mzigo wamerudisha, lakini thibitisho kurudisha mzigo hawana.
Nani ameingia mpaka sasa mke?
Lakini kurudisha mzigo haimaanishi kuvunja mkataba.
Na kuvunja mkataba huo.
Yani wewe kurudisha mzigo yani haimaanishi kwamba ndio nimevunja mkataba. Kwa sababu kinachovunja mkataba ni sababu. Je, sababu ya kuvunja mkataba ipo? Je, taratibu za kuvunja mkataba zimefuatwa?
Kwa hiyo mkataba ndio.
Je, huo mkataba unasemaje? Kurudisha mzigo ni kuvunja mkataba?
Du, watu kama vile wanaisiginya hivi.
Kidogo pia
Huu mchezo gani unachezwa?
ningependa nifahamu. Umesema ili Simba wafanikiwe kujua kama Lameck Lawi ni mchezaji wao, kuna namna ambavyo COATAL UNION walitakiwa kupokea ule ujumbe ambao Simba waliutuma
Kwenye system
OTP, yes.
kwenye system, si ndio?
ikitumwa wakikubali tayari mchezaji apia.
Tayari imeisha. Lakini Simba walimtambulisha pia Lameck Lawi kwenye peji yao kama mchezaji wao.
Yeah.
Yes.
Hii huwa inakuwaje kwamba mnaweza mkamtambulisha hata kama timu inayomruhusu hawajapokea?
Yeah, inawezekana. Hiyo inawezekana kama dili imeshakamilika. Inawezekana.
Na hii pia inafanana kidogo na ile la Chama Clatous ambaye Chama amesajiliwa ndani ya Young Africans. Tayari Yanga wameshamaliza kila kitu, alafu bado Simba na wao wana reject ujumbe ambao Young Africans wanawatumia, kwa maana OTP wanahitaji tu wa accept ili mkataba wa Chama utambulike na kwamba huna makando kando yoyote uweze kusainiwa pale na kupelekwa pale TMS. Na ili la Lawi na la Chama lina shabiana.
Hapana.
Alishabiana.
Hapana, kwa sababu ile siku tumeenda kwenye kesi ya Lawi kwa mujibu wa wito wa TFF kulikuwa pia na hiyo kesi ya Chama ya Chama na no Chama na Yanga.
Azali.
Na Yanga, yes.
Yanga ndo akawa amefungua kesi dhidi ya Simba kwamba hawataki kumrelease Chama, lakini Yanga.
Hivi aliyofungua ni Yanga? Okay.
Kwa hiyo lakini mpaka tunafika pale nafikiri ilikuwa ni swala tu la mawasiliano. Kwa mpaka tarehe ile inafika naona Simba kwa ameshaklia hilo. Kwa hiyo ni kesi ambayo hata haikuwekwa mbele ya kamati.
Kwa maana kesi yao ilifia huko huko. Ilifia kabla hata haijafika kwenye kamati.
Siwezi kusema kwamba ilikufa.
Kwa sababu kama sasa Yanga wamepeleka kesi.
Nafikiri tuseme tu labda tatizo lililokuwepo lilimalizwa.
Ilikuwa solved
Ilimalizwa
Lilikuwa solved ya.
kabla siku husika.
Lilikuwa solved ya.
Kwa hiyo hamna shughuli tena.
Wao shughuli hamna, na watu wa Yanga pia hawakuwepo pale.
Hawakuwepo.
Hawakuja kufahamu.
Hawakuwepo.
Hawakuwepo.
Hata yule wa Simba alikuwepo kwa ajili ya kesi ya Lawi, sio kwa ajili ya Chama.
Ya Lawi. Ya hilo iliisha. Iliisha mapema tu.
Ya
Kwa maana kwamba Simba hawakutaka kabisa.
kuna barua tayari nani walijulishwa. TFF walikuwa wameshajulishwa nani kwamba hili swala limesha kuwa cleared.
kwamba tayari okay.
Yeah.
Yeah.
Maana sakata la Chama namna ambavyo lilikuwa linaenda ni kwamba Simba kila wakitumiwa na wao wana ignore, kila wakitumiwa na wao wana ignore, kila wakitumiwa na wao wana ignore. Kwa maana baadaye ina maana wakawa wamemalizana kabla ya swala kwenda kwenye kamati pale. Kwa hiyo swala la Chama liko halipo kabisa.
Alipo kwenye kamati hilo lilishakuwa solved.
Liko solved. Basi bwana, waambie watu wa Simba hapa wanakusikiliza kwa umakini mkubwa. Hili la Lawi walitegemee kwa sura ipi ili tuweze kuona pia maoni yao wanasemaje.
Tusubiri uamuzi. Tusubiri uamuzi. Ninachoweza tu kusema kwamba sisi kama mimi na ndugu yangu Majembe kama mawakili ambao tulikuwa tunaiwakilisha Simba pale, Sisi tuna imani kwamba tumefanya kazi nzuri na tuna imani kwamba mteja wetu ambaye ni Simba ana kesi nzuri. Hawajamrelease ya.
Kwa maana anasomeka Coastal Union.
Ya, kwa sababu hajawa, lakini kama uamuzi wa kamati ukionyesha kwamba huyu ni anatakiwa kuwa mchezaji halali wa Simba, hiyo haitategemea tena Coast kukubali. Shirikisho moja kwa moja lina madaraka, lina nguvu za kumsajili Simba.
Sawa.
Na hapo sasa, wakati umesema bado anaendelea kuangalia namna bora, sasa hivi tunaangalia dirisha la usajili inakaribia kufungwa pia. Ili itakuwaje pia kama itavuka muda pia wa dirisha la usajili?
Sijaelewa swali.
Yaani
kwa maana ya kwamba dirisha la usajili kwa upande wa hapa nyumbani Tanzania inakaribia kufungwa na mpaka sasa mchezaji anaonekana yupo upande wa
Inasoma Coastal Union.
Maana yake kabla ya dirisha lijafungwa natakiwa majina yapelekwe TFF.
Na hilo natumaini kamati inalijua na italishughulikia Ndani ya muda.
ndani ya muda.
Hilo sina mashaka.
Kwa hiyo ninyi mmeshajibu mitihani yenu ya NACTE au NECTA. Mmeshajibu vizuri kabisa, mnachosubiri sasa ni matokeo.
Tunasubiri matokeo.
Kama ulijaza, unajua kabisa mimi nilijaza.
Ingawaje kuna hiyo sijui hiyo ambayo kwenye hiyo ya mzee Kisoki. Nafikiri ilikuwa ni habari ya Azam kwamba
Yes.
Simba na Coast wametakiwa kukaa
Waweze kuyamaliza ya.
Ilikiisha nini ni jambo jema of course. Ni kumaliza kwa mgogoro kwa amani. Watu wanashikana mikono pale, kijana acheze mpira.
Sawa. Basi bwana, watu wanawapataje wakiwa wanahitaji pia kisheria? Maana mnasuluhisha masuala ya kisheria hasa kwa upande wa michezo kwa sasa, na mmeshakuwa expert wazuri sana na mmeshafanya katika kesi nyingi sana.
Tunapatikana Dar es Salaam na nafikiri namna rahisi zaidi ni labda namba zetu za simu.
Ndio.
Nikianza na namba yangu mimi ni 0784 59 70 40, na namba ya ndugu yangu Majembe ni 078
Ndio. Umesahau ya Majembe.
Ngoja ni code.
Sawa. Kwa maana kwamba sio tu michezo, ninyi mnasuluhisha masuala migogoro mingi.
0787 19 00 00.
Umekimbia sana.
Yeah.
0
787.
Yani 0787.
Yes.
19
19 00 00.
Yani 0 ziwe 4 yani.
0 ziwe 4, yeah.
Yani 0787 19 alafu 0 ziwe 4, yani 0 0 0 0.
Yes.
Basi sawa bana. Ofisi iko wapi bwana? Au ninyi ndio mnatembea na mikoba mjini?
Hapana. Ofisi ya Majembe iko Mikocheni na mimi niko Posta.
Wow. Kuna sheria saa hizi mjini hapa. Wana wao basi vinaitwaje vile Walter bwana?
Briefcase.
Hebu tamka vizuri.
Briefcase.
Sawa sawa. Haya bwana. Bwana asante sana, nakushukuru pia.
Asante sana.
Karibu tena kwa wakati mwingine.
Shukrani.
Sawa. Huyo ni mwamba kabisa Makubi Makubi, wanasheria ambaye pia kwa upande wa Simba ndio anasimamia kesi hiyo, sakata la Coastal Union na Lameck Lawi. Na yeye anaamini mtihani waliojibu amejibu vizuri, wanachosubiri ni matokeo. Huyu hapa anatuma ujumbe anasema Coastal Union wajipange tu, mashindano ya shirikisho na ligi kuu, waachane na Lawi, atawapotezea muda, mwisho wa siku msimu ujao watashuka daraja kabisa. Huu muda huwa haurudi nyuma wala usubiri mtu. Waachane na hizo heka heka ambazo amezianzisha kwa sasa. Mwingine David Jacob Bugurudi Malapa anasema nasikia hata Awesu Awesu kuna mgogoro. Ila Awesu mmeshapewa, kuna sakata lolote la Awesu Awesu?
Hapana, na mimi nimelisikia tu asubuhi redioni.
Ndio, lakini
Na redio moja ilimhoji semaji la CAF mzee wa Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela. Akasema hakuna kesi.
Of course wakati wanampigia walisema kwamba kiongozi wa Coast, wa KMC amesema kwamba na wenyewe wameshtushwa Na hizo taarifa.
na hizo taarifa.
Kwa hiyo wakawa wanamuuliza, je, jambo likoje? Naye akasema hilo jambo la taarifa za mgogoro hazijamfikia, labda mpaka Awasiliane na wakubwa zake wa kazi.
Sawa, kwa maana jana taarifa ya Simba jana ilikuwa inasema Simba amemsajili Awesu Awesu akiwa kama mchezaji huru.
That means kwamba alivunja mkataba wake na KMC au mkataba kumalizika.
Ya, kwa taarifa za awali kabla Simba hawajamtangaza Lameck Lawi ni kwamba bado alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na KMC kwa taarifa ambazo zilikuwepo, lakini Simba wao wakawa wameshafanya mazungumzo na mchezaji wakamalizana naye, kwa maana ameigiziwa kila kiasi ambacho anakihitaji, kwa maana mchezaji aweze kuchezea Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwa maana yeye ndo ameenda kuvunja mkataba.
Kuvunja mkataba.
Swala la kuvunja mkataba hilo sio swala ambalo lilikuwepo, hiyo ilikuwa ni chini ya kapeti.
Sababu
Lakini mwisho wa siku hili swala wakawa liko sote, ndio maana Simba akamtangaza mchezaji.
Kile ambacho nimekisikia mimi ni kwamba Simba walishindwa kufikia na agreement na KMC kwenye swala la buy clause ya mchezaji, si ndivyo? Then ikabidi sasa Awesu akavunja mkataba yeye mwenyewe.
Ah, maana yake thamani ya mkataba wake
Akapewa, akachukua mzigo akaenda akavunja akatembea zake. Kwa hiyo bado anazungumzwa mengi tu, bado muda upo.
Sawa. Mara kesho panapo majaliwa tutamleta hapa katibu wa Coastal Union aje na yeye amwage maneno eh.
Sema nini kinaendelea.
Kwa nini?
Unajua amenishtua eh.
Kwa nini?
Amenishtua hili swala.
La nani?
Simba tena warudi tena mezani.
Amna.
Mara nyingine tena.
Mimi jana nimeona afisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku amemuishi vizuri, amemwaga, ambia safi bwana.
Hajafikia ofisini kwake.
Ah, tena Khalid Chukuchuku ameandika
Labda kuongea kidogo alichoongea mzee Kisoki, nafikiri mantiki yake kubwa ni kwenye kanuni au sheria ya kuheshimu mkataba. Nafikiri nilichokuwa nakiongelea kwamba hii mikataba ya mpira sio mikataba ya mchezo mchezo. Kwa hiyo nadhani alichokuwa anasisitiza hapo ni kwamba mikataba iheshimiwe. Na lakini pia nafikiri anatuma ujumbe kwa vilabu na wachezaji pia kuhakikisha kwamba wanapokuwa wamefikia katika kipengele cha mikataba wawe na wataalamu, kwa mfano wanasheria, kwamba mtu ahakikishe una mwanasheria au klabu ina wanasheria ambao ni competent, ambao watasimamia haki au maslahi ya klabu au mchezaji kama anavyotaka au kama ambavyo watakuwa wamekubaliana, kwa sababu wakati mwingine ukisikiliza kumekuwa na malalamiko, wachezaji wanasema mimi sikukubaliana hivyo, tulikubaliana hivi, lakini mara mwingine anasema mimi sijui Kiingereza. Unaona, sasa hiyo ni mifano tu michache ambayo inaweza kuunga hoja kauli ya mzee Kisoki ambayo ni kauli thabiti kabisa kwamba ukishaingia kwenye mkataba utalazimika kuuheshimu. Sasa inabidi uwe makini unapoingia kwenye ule mkataba uhakikishe kwamba yale matakwa yako yapo au yale mliyokubaliana pia yapo, na uwe na uhakika kwamba nikishakuwa nimeingia kwenye huu mkataba basi haya mambo nitayatekeleza na uwezo wa kuyatimiza au kuyatekeleza. Lakini pia hapo hapo ukiwa unajua kwamba taratibu zikoje unapotaka kutoka kwenye ule mkataba. Yeah. Sawa. Sasa tukija kwenye upande wa kwanza wa swali lako kwenye mzizi wa hiyo kesi ya Lameck Lawi, taongea kwa ufupi tu kwa kusummarize ni kwamba mzizi wa ile kesi ni mkataba wa uhamisho wa mchezaji Lameck Lawi ambao ulisainiwa kati ya Simba na Coast tarehe 6 mwezi wa 5 2024, ambapo kwa mujibu wa pande zote mbili makubaliano yalikuwa uhamisho wa mchezaji ni shilingi milioni 205 ambazo kwa mujibu wa mkataba zitakiwa zilipwe kufikia tarehe 31 Mei, na pesa zile Simba walizilipa kwa awamu, na awamu ya mwisho ilikuwa tarehe 10 Juni. Unaona?
Ndio.
Yes, sasa lakini Simba walipotaka kwenda walipoingia kwenye mfumo na kutaka kumhamisha mchezaji pale ndipo Coastal Union walikataa, hawakukubaliana na ile transfer. Kwa maana nyingine mfumo ulioambia Simba, uliowatumia ujumbe kwamba "Dear Simba Sports Club, Coastal Union has rejected the transfer of this player." Yeah, sasa pale ndipo Simba wakaona sasa hii ishakuwa Sio sawa kwa sababu Mara mbili.
Walituma mara ngapi? Kila wakituma Ndio.
Nafikiri tarehe 20 na tarehe 28. Zote zikawa zinaleta ujumbe huo. Sasa pale ndipo Simba kaona sasa hii sio sawa. Kwa sababu pesa tumelipa yote. Unaona?
Na pesa hawakulipa kwa awamu, walipa yote.
Ah, no, walipa kwa awamu.
Awamu ya kwanza walipa?
Nafikiri ni 20, kuna 20, kuna 100, kuna 60 na 35 kama niko sahihi.
Okay.
Yeah, lakini malipo ya kwanza ilikuwa ni 20, jumla yake ni 205.
Kwa maana jumla yake 205.
Yeah.
Na wao walikuwa wanapaswa kulipa 200, ile hiyo tano
205 yote ni sawa.
Walipaswa kulipa 205 yote.
Yes.
Kwa wakawa wamelipa, walipaswa kuingiza pesa kwenye akaunti ya Coastal Union tarehe ngapi mwezi wa 5?
Kwa mujibu wa mkataba kwamba kufikia tarehe 31 pesa yote iwe Imeshalipwa.
Ilikuwa ni tarehe imeshaingia.
Yes.
Lakini wao walichelewa.
Walimaliza tarehe 10 Sita.
mwezi wa 6. Okay. Sawa. Sasa hapo Coastal Union kureject kwa maana kwamba hawataki kuaccept ili ya Simba wawe na haki ya kuweza kumsajili mchezaji kupitia TMS. Kipi ambacho Coastal Union wao wana ajenda gani hapo?
Ajenda yao ni kwamba Simba alishindwa kukidhi yale masharti ya mkataba, kwamba alishindwa kulipa pesa yote kufikia tarehe 31.
Ndio.
Kwa hiyo ile kulipa kumaliza mpaka kumaliza tarehe 10 kwamba amekiuka mkataba. Ndio Simba kwa wameandika sasa ile email ambayo ilienda kwa Simba tarehe 17. Kwamba sisi email ilienda tarehe 17 ikiwa na attachment ya barua ambayo iliandikwa tarehe 14 Mei.
Ndio.
Ya, nafikiri kama mlifuatilia au mlisikia hata kiongozi Magori kwamba Tarehe 14 ni siku almost 8 tangu tusaini mkataba tarehe 6.
aliwahi kuiongea, yes, nilimsikia. Yeah.
Sasa nyinyi mnatuandikiaje barua kwamba mmevunja mkataba? Unaona, lakini na ile barua iliwafikia Simba tarehe 17 Juni, ambapo Simba kwa wameshamaliza kulipa. Unaona, pale ndipo Simba wakawajibu kwamba mnavunja vipi wakati tumeshamaliza kulipa? Unaona, kwanza barua yenu mbona ni ya tarehe 14?
Ndio.
Siku 8 tangu tusaini mkataba. Unaona, Coastal wakajibu wakasema tunaomba kufanya marekebisho kwamba barua hiyo isomeke kwamba ni ya tarehe 17. Mambo mengine mlioeleza kwenye barua yenu yatashughulikiwa.
Ndio. Sawa. Sasa kwa maana hiyo ni kwamba Simba nyinyi mko kwenye safe, kwenye safe side, ila Coastal Union wao ndo wametaka kuchelewesha hili jambo, pengine kutokana labda na maslahi yao binafsi, kwa sababu kama mchezaji tayari walishakubaliana kwa pande mbili kwamba Simba wamsajili, ina maana huo ni mkataba walioingia Coastal Union na Simba na pia na mchezaji, lakini iweje kwamba mzigo umeingia Coastal Union wa reject, kwa maana wao wabaini kwamba mchezaji bado ni mali yao, wakati Simba alishamaliza na leo mchezaji alikuwa anapaswa pengine kuwa kambini kule Misri.
Ya, sababu yao ni hiyo kwamba Simba amechelewesha, na walichoeleza wao ni kwamba ile pesa walikuwa wanahitaji kwa ajili ya walikuwa na mipango ya kupata replacement ya Lawi.
Sasa kisheria hii ikoje kwenu ninyi? Yes.
Simba kuchelewesha hiyo mipango ya replacement imekufa. Kwa hiyo wanaona dili ife, wabaki na Lawi.
Sawa, pesa walirudisha kwenye akaunti ya Simba?
Kwa maelezo ya kiongozi wa Coastal aliyekuja kwa nafikiri katibu mkuu Bwana Sambo de Omari, Yeye anasema pesa imerudi, lakini pale kwenye mbele ya kamati hakuwa na uthibitisho.
Omari, yes. Hakuwa na uthibitisho kwamba
pesa imerudi.
Kwa hiyo hiyo ni verbal talk, anaongea.
Hakuwa na uthibitisho kwamba pesa imerudi, na pale tulikuwa tuna mkuu wa kitengo cha sheria cha Simba ambaye ndio alikuwa shahidi yetu.
Ndio.
Na yeye pia alisema hana taarifa kutoka kwenye idara za Simba kwamba hiyo pesa imerudi, kwa maana kwamba hakuna official communication kwamba tumerudisha pesa.
Sawa, sasa ili ninyi muweze kuwa kwenye tuseme saidi nzuri ya kushinda hiyo kesi, vipengele gani ambavyo mnavitumia kuona kwamba Simba wako sehemu sahihi, Coastal Union wao wanajitekenya, kwa sababu kama ni pesa wao Simba wameshaweka, lakini wao hawakuwa na uthibitisho pale TFF. Why iwe leo bado sakata ile halijaisha kama vitu viko wazi namna hiyo?
Sasa sisi kwa sababu ule mkataba waliosaini Kwanza naomba nifahamike kwamba mkataba pale kuna mikataba miwili.
Ndio.
Huo mkataba wa uhamisho wa mchezaji ni mkataba wa pande tatu. Huo mkataba ulisainiwa na Coast, Simba na Lameck Lawi.
Ndio.
Unaona? Ingawaje sasa hivi sasa mvutano unakuwa kati ya Simba na Coast. Sasa lakini kisheria utajiuliza kwamba maamuzi yote atakayotoka kuhusiana na huu mkataba, huu upande wa tatu ambao ni wa Lameck Lawi wenyewe haki yake ya kusikilizwa ikoje? Kwa sababu na yeye ni sehemu ya mkataba Kwamba lakini ukiangalia kwamba Coast akitoka kwenye mkataba ule, maana yake ule mkataba unabaki wa Lawi na Simba.
Kabisa. Na Simba, yes.
Kwa hiyo kuna mkataba huo, lakini kuna mkataba mwingine ambao ni wa sasa ile kandarasi kati ya mchezaji na Simba Huo nao ulikuwepo na mchezaji alishalipwa chake.
Na club ambao ni Simba. Ndio.
Unaona, sasa ukija kwenye upande wa umeuliza sheria, upande wa sheria ni kwamba mkataba wenyewe ule unasema kwamba kunapotokea mgogoro, sheria itakayotumika kuutatua ni kanuni za FIFA.
Ndio.
Sasa kanuni, ukienda kwenye kanuni za FIFA pale ndipo sisi tunasema kwamba Simba wako safe side, unaona, kwa sababu kanuni za FIFA zinavyosema kwamba unapotaka kudai malipo unapokuwa umeingia katika biashara hiyo ukataka kudai, ili uwe na haki ya kudai lile deni lazima liwe limelala kwa siku 30 kutokea ile tarehe ya mwisho ya kulipa, yani liwe overdue kwa siku 30, kwa maana kwamba ukichukulia deni la Coast au hiyo pesa iliyotakiwa kulipa Simba kufikia tarehe 31, kwa hiyo tunahesabu kwamba baada ya tarehe 31, nafikiri tarehe 1 Juni, uhesabu 1 Juni mpaka 30 Juni kwamba deni limelala kwa siku 30 halijalipwa.
Ndio.
Baada ya hapo unatakiwa utoe notice ya siku 10 kwa yule unayemdai kwamba bwana, deni lako sasa nakupa notice ya siku 10 unilipe deni langu. Sasa ukiangalia kwenye huu mchakato hapa, Coast anaposema Simba amevunja mkataba, hilo takwa la kanuni za FIFA halijatekelezeka au hizo sifa kwenye hilo deni bado halina hizo sifa. Deni halijalala siku 30 na notice ya siku 10 haijatoka.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Na kwa maana hiyo ni kwamba Coastal Union wanajaribu kukifanya mpaka sasa hivi, mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni wao wameshikilia ile kwamba wao walipaswa kupokea pesa tarehe fulani, lakini pesa ilicheleweshwa. Lakini ukiingia kwenye hizo kanuni na hizo sheria ambazo zipo ni kwamba Simba wao wako safe side kama ambavyo umeweza kuelezea hapo, lakini bado ili swala la Coastal Union na mchezaji mpaka sasa hivi halijafahamika litaisha lini.
Na hapo ningeomba niulize swali moja kwamba kama yote hayo ambayo mmeyazungumza na wakati mmekwenda kusikiliza ili shauri yalikuwepo mezani, kinachoshindikana kuamua mchezaji fulani anastahili kucheza upande fulani ni nini?
Kwenye hii kesi ya
Lameck, yes.
Kumaliza tu ambacho kilishindikana siku
Of course kesi inaposikilizwa, chombo kinachosikiliza kwa kawaida lazima kipate muda wa kwa mfano ile ni kamati, hata kwenye mahakama za kawaida huku awe hakimu au jaji inabidi apate muda sasa wa kupitia yale mliomueleza, vielelezo mlivyoweka, na yeye arejee sheria. Kwa mfano pale tunatoa vifungu vya sheria, tunatoa maamuzi ya mahakama mbalimbali. Kwa mfano huku kwenye kamati ya sheria na haki za wachezaji mara nyingi tunatumia maamuzi yaliyotolewa na FIFA kwenye vyombo vya FIFA na au CAS ambayo ndio mahakama ya juu kabisa ya migogoro ya kimchezo. Kwa sababu unapomaliza hayo mawasilisho yenu lazima na wenyewe wapate muda. So ukiangalia kama hawa wako wengi, lazima wakae, wajadiliane, wadadavue, na wenyewe pia nafikiri wana uwezo wakatafuta wana secretariat pale ambayo ina wanasheria, wanaweza wakataka na wenyewe wa secretariat yao inawashauri vipi. Of course kwa ufupi ni kwamba lazima wapate muda.
Sawa, ndio.
Sisi tulipomaliza pale,
Ambapo kwenye huo muda
Of course sisi tulikuwa pale tarehe ngapi? Ilikuwa Jumatano.
Mlienda Jumatano, yes.
Yeah, walituambia watatujulisha. Ni kitu cha kawaida of course, na mpaka leo hatujaona kama ni Jumanne nafikiri ilikuwa.
Ilikuwa Jumanne.
Jumanne.
Ilikuwa jana.
Jumanne, ya. Ilikuwa Jumanne. Kwa hiyo mpaka leo hatujaona kama ni Ni kimepita kipindi kirefu sana cha kutia wasiwasi. Yeah. Tunadhani bado wana muda. Tulichojulishwa sisi ni kwamba watatujulisha lini wanatoa uamuzi.
Sawa, wao Coastal Union wanajigamba kwamba wana uhakika hii swala wao wanalimaliza asubuhi tu, na kama ukijaribu kufuatilia wanajigamba kupitia ofisa habari wao, ingawa yeye sio mwanasheria, lakini hata mwanasheria wao ukimuuliza, hata katibu wao ukimuuliza, anaamini Coastal Union wako safe side kabisa katika swala hili. Ninyi sasa mmejipangaje? Mko wangapi ambao mnasimamia hili sakata? Nakumbuka nyie mlifanikiwa kushinda kesi ya Super Bernard Morrison kipindi kile hekaheka ziko TFF na Yanga Afrika. Baadaye ninyi bwana, wewe pamoja na Nduruma Majembe mkafanikisha hilo la Bernard Morrison. Sio tu la Morrison, mliingia pia hadi kwenye sakata la Faila Sufi Faisal Salum, Yanga na Azam. Leo mko kwenye ishu ya Coastal Union na Lameck Lawi. Mnadhani kwa asilimia ngapi mashabiki wa Simba wanywe mtori, nyama ziko chini?
Tukiongelea kujigamba, of course hiyo naweza kusema ni mwamba ngoma kwamba shauri lipo pale na Coast wao wana hayo matumaini kwamba kesi iko upande wao, lakini na sisi kwa hizo taarifa ambazo tulizipata kutoka kwa mteja wetu Simba na vielelezo ambavyo ametupatia na kwa misingi ya kanuni ambazo zinasimamia mikataba kama ambavyo wao wenyewe wamekubaliana kwamba kanuni zitatumika za FIFA, sisi tunaona kwamba Simba wana kesi nzuri sana, sio nzuri, nzuri sana.
Nzuri, alafu naongezea sana.
Yes, wana kesi nzuri sana.
Kwa hiyo kesi ni nyepesi kwenu hiyo.
Kwa mujibu wa sheria kesi sio mbaya kwa upande wa Simba.
Sawa. Kwa hiyo kuna njia ambazo unaweza ukatupitisha hapa kutuambia hiyo kesi kwenu wala haiwatatizi, ni nyepesi, labda tu sheria ipindishwe.
Of course siwezi kusema kwamba labda sheria ipindishwe kwa sababu ili ni tujue kwamba imepindishwa ni mpaka maamuzi yatakapotoka.
Yatakapotoka.
Unajua kama nilivyosema mwamba ngoma, sisi tuliweka kesi yetu na Coast tuliweka kesi yao. Sasa tumewachia watoa maamuzi.
Mpaka sasa hivi nani waliotolewa damu puani kwenye hiyo sakata pale TFF?
Hiyo itajulikana baada ya
Kwa sababu nyie mmewasilisha pale vifungu viko pale vinaeleza, lakini mpaka sasa hivi walioingia kichwa kichwa ni kina nani? Kwa sababu watu wanasema bwana mzigo ulishaenda, alafu huyu ana vithibitisho.
Yaani kuna wanasema mzigo umeenda na kuna ambao wanasema mzigo wamerudisha, lakini thibitisho kurudisha mzigo hawana.
Nani ameingia mpaka sasa hivi?
Lakini kurudisha mzigo haimaanishi kuvunja mkataba.
Na kuvunja mkataba
Wewe kurudisha mzigo yani haimaanishi kwamba ndio nimevunja mkataba. Kwa sababu kinachovunja mkataba ni sababu. Je, sababu ya kuvunja mkataba ipo? Je, taratibu za kuvunja mkataba zimefuatwa?
Kwa hiyo
Je, huo mkataba unasemaje?
Ndio.
Kurudisha mzigo ni kuvunja mkataba?
Du, watu kama vile wanasiginya hivi.
Kidogo pia Kidogo pia ningependa nifahamu.
Mchezo gani unachezwa?
Umesema ili Simba wafanikiwe kujua kama Lameck Lawi ni mchezaji wao, kuna namna ambavyo Coastal Union walitakiwa kupokea ule ujumbe ambao Simba waliutuma
kwenye system.
OTP, yes.
Ikitumwa wakikubali tayari mchezaji
imeisha. Lakini Simba walimtambulisha pia Lameck Lawi kwenye peji yao kama mchezaji wao.
Yes.
Hii huwa inakuwaje kwamba mnaweza mkamtambulisha hata kama timu inayomruhusu hawajapokea?
Yeah, inawezekana. Hiyo inawezekana kama dili imeshakamilika. Inawezekana.
Na hii pia inafanana kidogo na ile la Chama Clatous ambaye Chama amesajiliwa ndani ya Young Africans. Tayari Yanga wameshamaliza kila kitu, alafu bado Simba na wao wana reject ujumbe ambao Young Africans wanawatumia, kwa maana OTP wanahitaji tu wa accept ili mkataba wa Chama utambulike na kwamba huna makando kando yoyote uweze kusainiwa pale na kupelekwa pale TMS. Na ili la Lawi na la Chama lina shabiana?
Hapana.
Alishabiana.
Hapana, kwa sababu ile siku tumeenda kwenye kesi ya Lawi kwa mujibu wa wito wa TFF kulikuwa pia na hiyo kesi ya Chama ya Chama na no, Chama na Yanga.
Yanga, yes.
Yanga ndo akawa amefungua kesi dhidi ya Simba kwamba hawataki Kumrelease Chama.
Hivi aliyofungua ni Yanga?
Yanga.
Okay.
Yanga. Kwa hiyo lakini mpaka tunafika pale nafikiri ilikuwa ni swala tu la mawasiliano. Kwa mpaka tarehe ile inafika naona Simba kwa ameshakilia hilo. Kwa hiyo ni kesi ambayo hata haikuwekwa mbele ya kamati.
Kwa maana kesi yao ilifia huko huko. Ilifia kabla hata haijafika kwenye kamati.
Siwezi kusema
kwa sababu kama sasa Yanga wamepeleka kesi,
tuseme tu labda tatizo lililokuwepo lilimalizwa. Lilikuwa solved ya. Lilikuwa solved ya.
Wao shughuli hamna, na watu wa Yanga pia hawakuwepo pale.
Hawakuwepo. Hawakuwepo.
Hawakuwepo.
Hata yule wa Simba alikuwepo kwa ajili ya kesi ya Lawi, sio kwa ajili ya Chama.
Ya hilo iliisha. Iliisha mapema tu. Kwa maana kwamba Simba hawakutaka kabisa.
Kuna barua tayari nani walijulishwa. TFF walikuwa wameshajulishwa nani kwamba hili swala limesha kuwa cleared.
Yeah. Maana sakata la Chama namna ambavyo lilikuwa linaenda ni kwamba Simba kila wakitumiwa na wao wana ignore, kila wakitumiwa na wao wana ignore, kila wakitumiwa na wao wana ignore. Kwa maana baadaye ina maana wakawa wamemalizana kabla ya swala kwenda kwenye kamati pale. Kwa hiyo swala la Chama liko halipo kabisa.
Alipo kwenye kamati, hilo lilishakuwa solved.
Liko solved. Basi bwana, waambie watu wa Simba hapa wanakusikiliza kwa umakini mkubwa. Hili la Lawi walitegemee kwa sura ipi ili tuweze kuona pia maoni yao wanasemaje?
Tusubiri uamuzi. Tusubiri uamuzi. Ninachoweza tu kusema kwamba sisi kama mimi na ndugu yangu Majembe kama mawakili ambao kwa tunaiwakilisha Simba pale, sisi tuna imani kwamba tumefanya kazi nzuri na tuna imani kwamba mteja wetu ambaye ni Simba ana kesi nzuri. Hawajamrelease ya.
Kwa maana anasomeka Coastal
Union. Ya, sababu haja lakini kama uamuzi wa kamati ukionyesha kwamba huyu ni anatakiwa kuwa mchezaji halali wa Simba, hiyo haitategemea tena Coast kukubali. Shirikisho moja kwa moja lina madaraka, lina nguvu za kumsajili Simba.
Sawa.
Na hapo sasa, wakati umesema bado wanaendelea kuangalia namna bora, sasa hivi tunaangalia dirisha la usajili inakaribia kufungwa pia. Ili itakuwaje pia kama itavuka muda pia wa dirisha la usajili?
Sijaelewa swali.
Yaani
kwa maana ya kwamba dirisha la usajili kwa upande wa hapa nyumbani Tanzania inakaribia kufungwa na mpaka sasa mchezaji anaonekana yupo upande wa Union.
inasoma Coastal
Maana yake kabla ya dirisha lijafungwa natakiwa majina yapelekwe TFF.
Na hilo natumaini kamati inalijua na italishughulikia Ndani ya muda.
ndani ya muda.
Hilo sina mashaka.
Kwa hiyo ninyi mmeshajibu mitihani yenu ya NACTE au NECTA. Mmeshajibu vizuri kabisa, mnachosubiri sasa ni matokeo.
Tunasubiri matokeo.
Kama ulijaza unajua kabisa mimi nilijaza.
Ingawaje kuna hiyo sijui hiyo ambayo kwenye hiyo ya mzee Kisoki nafikiri ilikuwa ni habari ya Azam kwamba
yes.
Simba na Coast wametakiwa kukaa
waweze kuyamaliza.
Likiisha nini ni jambo jema of course. Ni kumaliza kwa mgogoro kwa amani. Watu wanashikana mikono pale, kijana acheze mpira.
Sawa. Basi bwana, watu wanawapataje wakiwa na wahitaji pia kisheria? Maana mnasuluhisha masuala ya kisheria hasa kwa upande wa michezo kwa sasa, na mmeshakuwa expert wazuri sana na mmeshafanya katika kesi nyingi sana.
Tunapatikana Dar es Salaam, na nafikiri namna rahisi zaidi ni labda namba zetu za simu.
Ndio.
Nikianza na namba yangu mimi ni 0784 59 70 40, na namba ya ndugu yangu Majembe ni 078.
Ndio. Umeisahau ya Majembe.
Ngoja ni code.
Sawa. Kwa maana kwamba sio tu michezo, ninyi mnasuluhisha masuala migogoro mingi.
0787 19 00 00.
Umekimbia sana.
Yeah.
0
787.
Yani 0787.
Yes.
19
19 00 00.
Yani sifuri ziwe 4 yani.
Sifuri ziwe 4, yeah.
Yani 0787 19 alafu sifuri ziwe 4, yani 0 0 0 0.
Yes.
Basi sawa bana. Ofisi iko wapi bana?
Au ninyi ndio mnatembea na mikoba mjini?
Hapana, hapana, hapana. Ofisi ya Majembe iko Mikocheni na mimi niko Posta.
Wow. Kuna sheria saa hizi mjini hapa. Wana vibriefs wao basi vinaitwaje vile Walter bwana?
Briefcase.
Hebu tamka vizuri.
Briefcase.
Sawa sawa. Haya bwana. Bwana asante sana, nakushukuru pia.
Asante sana.
Karibu tena kwa wakati mwingine.
Shukrani, shukrani.
Sawa. Huyo ni mwamba kabisa Makubi Makubi, mwanasheria ambaye pia kwa upande wa Simba yeye ndo anasimamia kesi hiyo, sakata la Coastal Union na Lameck Lawi. Na yeye anaamini mtihani waliojibu amejibu vizuri, wanachosubiri ni matokeo. Huyu hapa anatuma ujumbe anasema Coastal Union wajipange tu, mashindano ya shirikisho na ligi kuu, waachane na Lawi, atawapotezea muda, mwisho wa siku msimu ujao watashuka daraja kabisa. Huu muda huwa haurudi nyuma wala usubiri mtu. Waachane na hizo heka heka ambazo amezianzisha kwa sasa. Mwingine David Jacob Bugurudi Malapa anasema nasikia hata Awesu Awesu kuna mgogoro. Ila Awesu mmeshapewa, kuna sakata lolote la Awesu Awesu?
Hapana, na mimi nimelisikia tu asubuhi redioni.
Ndio, lakini
Na redio moja ilimhoji semaji la CAF mzee wa Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela. Akasema hakuna kesi.
Of course wakati wanampigia walisema kwamba kiongozi wa Coast wa KMC amesema kwamba na wenyewe wameshtushwa Na hizo taarifa.
na hizo taarifa.
Kwa hiyo wakawa wanamuuliza, je, jambo likoje? Naye akasema hilo jambo la taarifa za mgogoro hazijamfikia, labda mpaka awasiliane na wakubwa zake wa kazi.
Sawa, kwa maana jana taarifa ya Simba jana ilikuwa inasema Simba amemsajili Awesu Awesu akiwa kama mchezaji huru.
That means kwamba alivunja mkataba wake na KMC au mkataba kumalizika.
Ya, kwa taarifa za awali kabla Simba hawajamtangaza Lameck Lawi ni kwamba bado alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na KMC kwa taarifa ambazo zilikuwepo, lakini Simba wao wakawa wameshafanya mazungumzo na mchezaji wakamalizana naye, kwa maana ameigiziwa kila kiasi ambacho anakihitaji, kwa maana mchezaji aweze kuchezea Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwa yeye ndo ameenda kuvunja mkataba.
Kuvunja mkataba.
Swala la kuvunja mkataba hilo sio swala ambalo lilikuwepo, hiyo ilikuwa ni chini ya kapeti.
Sababu
Lakini mwisho wa siku hili swala wakawa liko sote, ndio maana Simba akamtangaza mchezaji.
Kile ambacho nimekisikia mimi ni kwamba Simba walishindwa kufikia na agreement na KMC kwenye swala la buy clause ya mchezaji, sivyo? Then ikabidi sasa.